Kwa mujibu wa marekebisho ya sheria namba 3 ya mwaka 2016 ni makosa ya uhujumu uchumi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoani hapa Janet Machullia amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo mwaka 2018 ambapo diwani huyo wa kata ya Boma akiwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira halmashauri ya manispaa Morogoro pamoja na baadhi ya wataalamu wa ardhi ambao ni Simon Mahundi, afisa mipango miji, Athumani Juma aliyekuwa mkuu wa idara ya mipango miji manispaa Morogoro pamoja na Dickson Kisena ambaye alikuwa afisa mipango miji ofisi ya katibu tawala. Anasema baada ya kufanya udanganyifu huo, viongozi hao walisababisha mfanyabiashara mmoja mjini hapa kufanikiwa kubadili matumizi ya kiwanja hicho namba 138D eneo la Msamvu. Hivyo kutokana na kosa hilo, kwa mujibu wa marekebisho ya sheria namba 3 ya mwaka 2016 ni kosa la kuhujumu uchumi.
Kama mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro, kwa kushirikiana na wataalamu hao ambao tumewataja kwamba ni alikuwa mkuu wa idara ya mipango miji na afisa mipango miji kutoka katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro na huyo kutoka katika ofisi ya katibu tawala mkoa wa Morogoro, kwa kuzingatia mamlaka waliokuwa nayo na nafasi zao, waliweza kuandaa taarifa za upotoshaji ambazo basi kwa kuandaa huko taarifa zile zilipoweza kufikishwa katika mamlaka husika ambazo zinashughulikia na masuala mazima ya umilikishaji na ubadilishaji wa miliki, ziliweza kuaminiwa kuwa ni sahihi, na hivyo basi ikawezesha kubadili matumizi ya kiwanja namba 138 Kitalu D kilichopo katika maeneo ya Msamvu mjini Morogoro.
Aidha, Machullia amesema wanafuatilia kwa karibu taarifa za mbunge viti maalum Chama cha Mapinduzi mkoani hapa Dr. Christine Shengoma kudaiwa kutoa rushwa kwa baadhi ya watu.
Tumepokea taarifa ikiwemo hiyo ambayo imeulizwa. Kwa hiyo taarifa hiyo sisi tunaishughulikia kama zilivyo taratibu, na kwa kuwa taratibu hizi ni za kichunguzi, kile ambacho kitabainika basi TAKUKURU kwa mujibu wa mwongozo wa sheria itachukua hatua kulingana na namna ambavyo ushahidi utakuwa umepatikana. Kama ni jambo la kuthibitishwa kimahakama, basi litachukuliwa hatua hizo. Kama ni jambo la kupeleka kwenye mamlaka za vyama, basi chama husika kitapewa taarifa na kujua nini cha kufanya, au kwa namna moja au nyingine.
Wananchi wametakiwa kuendelea kushirikiana na taasisi hiyo kwa kutoa taarifa pindi wanapoona kuna dalili za rushwa, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top TV Habari.